Bwana George, habari ya asubuhi.
Yes. Mzuri mzuri.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Nimeona umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako.
Ni hivyo baba.
Nini ilifanyika ndugu yangu George?
Tulikosana vibaya sana. Kuna vile nilikuwa namuona na nasikia mambo zake na nikafanya uchunguzi yangu na nikawapata.
Ulikuwa unasikia mambo yake kivipi?
Ni mambo tu za nini, mambo za anatembea na mtu, anatembea na mtu fulani.
Alikuwa na mpango wa kando. Okay, hiyo ilifanyika lini?
Imekaa ni kitu 2016.
2016. Na sasa tuko 2019, miaka mitatu ndugu yangu George, unataka kurudiana na mke wako?
Nimemiss watoto wako, ako na watoto. Sasa nimemiss watoto. Hata yeye pia nasikia bado ako juu, sisi wote tuko Naivasha.
Oh, nyote mko na maeneo ya Naivasha.
Mimi niko Naivasha Town Center na yeye ako upande wa Karuturi.
Okay, pale Shaka Ruturi.
Pale sasa Karuturi.
Sasa George, mke wako mmeoana kwa miaka mingapi?
13 good years.
13 good years. Sasa ndugu yangu, kama mlikuwa mmeoana miaka 13, kwa nini mwachane?
Ilikuwa mambo mingi sana ya kinyumba nyumba hizi, na moja yao nafikiri nimekwambia.
Mpango wa kando. Na wewe ulihakikisha kwamba alikuwa na mpango wa kando?
Kuna jamaa alikuwa nasikia naye, lakini sasa nifanye uchunguzi yangu.
Ulifanya uchunguzi, wewe ni CID, ulifanyaje uchunguzi?
Nilijaribu tu kufuata tu footsteps zao.
Footsteps. Sasa kwani kulikuwa kumenyesha? Footsteps ulifata vipi?
Nilifanya tu uchunguzi tu nikapata tu kwa nyumba.
Ukawapata kwa nyumba na huo jamaa. Alafu ikakuwaje?
Alafu hapo ndo tukaanza kufurugana, tukafurugana. Hata tukaanza kutumiana text za matusi matusi.
Mnaanza kutusiana na mke wako.
Tulianza kutusiana kwa anatusi mimi pia kwa nini kwa text.
Na wewe unamjibu.
Tukaanza kujiambiana juu ya hasira.
Okay, hebu niambie, mna watoto wangapi?
Watoto ni watano.
Watoto watano. Na hao watoto sasa hivi wako na nani?
Aliwakwamilia wote, hata aliwakwamilia wote.
George, una miaka mingapi?
Niko na 45.
Na mke wako?
35 hivi.
Hey, na sasa hii miaka yote 13 George bana mnaiharibu hivi na nyinyi ni watu ambao mwana mara ya mwisho umeongea na mke wako ni lini?
Aliweka namba yangu kwa blacklist tu watuongeani.
Lakini mara ya mwisho kuongea ni lini kabla haja ku blacklist?
Wakati tangu tukosane aliweka tu namba yangu kwa blacklist, sijaongea tena.
Tangu 2016 hamjawahi zungumza.
Ali blacklist.
Kwa hivyo leo umeona kwamba ni vizuri labda umuombe msamaha muweze kurudiana.
Pengine hasira yake imetulia. Nimeona tu pengine roho yake pengine inaweza kuwa imetulia, tunaweza ongea.
Haya, usikate simu. Subiri baada ya dakika chache tutakuwa tukimpigia ili muweze kuongea, sawa?
Sasa asante.
Okay. Haya, simu inakereza. Hello? Hello? Bi Evelyn, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Hebu jaribu kuongea kwa sauti kidogo, sikupati vizuri eh?
Nzuri.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umeshawahi kusikia Radio Jambo. Yes, sasa Bi Evelyn iko hivi. Kuna jamaa ametupigia simu hivi akatuambia kwamba alikukosea sana.
Nani?
Kuna jamaa ametupigia simu akatuambia alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Ni nani?
Anajulikana kama George. Sijui kama unamfahamu.
Anajulikana kama nani?
George. George unamfahamu sio? Ni nani kwako?
George nani?
Anaitwa George.
George nani?
Yuko hapa kwenye line. George.
Yes.
Hebu zungumza na mke wako.
Yes, hello. Hello?
Akwende huko, wacha kunisinya. Kwani unaongea na nani?
Halo Bi Evelyn.
Enter the number you wish to call.
Halo George.
Yes.
Nimekupatia nafasi uongee na mke wako, unasema tu halo.
Si amekataa, simesikia amesema amekataa.
Wewe si nimekuambia uzungumze, ukasema tu halo alafu na nyamaza. Na anasema sijui umemsinya, sijui nini, kwani ako na hasira na wewe vipi?
Hapo na hasira.
Lakini sasa nimekupatia fursa uongee na mke wako, wewe unasema tu halo alafu unanyamaza.
Nimeongea leo lakini simesikia tu amerusha maneno nikashinda kuongea.
Anauliza George nani? Sasa wewe kuniambia hata jina la pili nikashangaa, ananiuliza George nani?
Anajua George Miruka.
George nani? Miruke?
Miruka.
Miruka. Manake nimemsikia na hasira sana. Sijui wewe sasa ni ulimkosea ama yeye ndo alikukosea bwana George?
Alikosea hata mimi nilimkosea.
Wewe ulimkosea vipi? Mbona hujaniambia wewe ulimkosea? Wewe ulikuwa umeniambia yeye ndo alikukosea. Wewe ulimkosea vipi?
Ni mambo pia matusi ya text ni kwa simu.
Mambo ya text. Na hakuna chochote kingine bwana George ulimfanyia?
Ni hizi tu mambo za kutusiana kwa simu hizo, text hizo.
Hiyo peke yake ndio ilifanya mkakosana na mke wako?
Tulitusiana vibaya sana.
Na ukasema alikublacklist miaka 3 iliyopita kwa sababu hii ni 2019, alikublacklist 2016.
Aliweka hiyo yale blacklist.
Na tangu 2016 hujawahi kuzungumza naye hata mara moja.
Hata huwa kubali anakuwa tu venye amerusha hivyo. Anakuwa tu hivyo.
Yaani akisikia sauti yako hataki habari zako hata kidogo.
Hata anakata.
Huenda hivi tunazungumza labda aliolewa na mwanamume mwingine.
Kuna jamaa tu alikuwa rafiki yake lakini hajakuwa na rasmi.
Unafikiri labda alimuoa ama na uhusiano naye kwa hivyo hataki mambo yako ama ni vipi?
Ako kwake na huyo jamaa pia ako kwake. Sasa huyo jamaa rafiki yake. Na huyo jamaa ndiye alifanya tukakosana vibaya.
Na wewe unajua hiyo?
Huyo jamaa ndiye alifanya tukanini sana tukakosana vibaya na yeye.
Na bado unajua kwamba wako pamoja, yani bado ni wapenzi.
Ako kwake, huyo ako na nyumba yake, pia ako na nyumba yake.
Na watoto nani yako na wao?
Yeye ndiye ako na watoto. Asi alikuwa mlea watoto, hata mimi nikampeleka kwa FIDA akakatalia watoto.
Na wewe una support watoto mahali huko?
Kuna zile sheria tuliambiwa huko kwa FIDA tufanye. Na yeye alipuuza.
Hebu ngoja tena nimtafute mke wako tafadhali, eh?
Okay.
Na akipokea simu tafadhali anza kuzungumza. Evelyn.
Hey.
Ningeomba tu at least tuzungumze.
Ha?
Ningeomba tu uweze kuzungumza. Na bwana George, na ningeomba uweze kuzungumza na bwana George ili tuweze kumaliza hii kesi.
Unasema? Siwezi kuongea na yeye.
Nini ilifanyika Evelyn?
Hakuna, hiyo ni story mrefu sana. Sasa hivi anajua kushughulika juu nimemsomeshea watoto wamekuwa wakubwa.
Ala, umeshasomesha watoto?
Watoto wamekuwa wakubwa, kijana amemaliza form 4, msichana ako form 3, ajui hata wanasoma aje, wanakula aje. Akwende huko, siwezi ongea na yeye, hata afanye nini.
Okay, kwa hivyo alikukosea sana kwa sababu yeye ametuambia kwamba mlikuwa mmeoana kwa miaka 13. Alafu akaanza akakushuku kwamba ulikuwa na mpango wa kando na jamaa fulani. Akachunguza akajua ni kweli. Kwa hivyo mkaanza kutukanana kwa simu nini, ndio hiyo ikafanya mkaweza kutengana. Ni kweli?
Hiyo mimi sijui, yeye ndiye anajua. Mimi hiyo sijui.
Na nini basi ilifanyika mkaachana?
Mimi hiyo sasa siwezi elezea.
Na anasema kwamba
Siwezi elezea juu nikielezea itaniongeza machungu sana. Sasa hakuna haja niongee.
Kwa hivyo Alisema
hata niko kazi. Na hiyo kazi ndio nalisha nao watoto wake.
Oh, kwa hivyo kwa hivyo nimwambie nini? Kwa sababu yuko kwa line, utaki mambo yake kabisa.
Awache kunisumbua.
Utaki mambo yake kabisa?
Kabisa, mimi sio mwanamke peke yake, wanawake ni wengi sana kwa Kenya mzima, kila mahali kuna wanawake anaweza oa. Hata alishaoa, ni nini anatafuta?
George, unasikia?
Nakusikia boss.
Ya, bibi yako anasema ushaoa.
Wanawake ni wengi, atafute mwanamke aoe apeleke kwao. Mimi kama ananitaka ngoje kaburi yangu, kama atataka kaburi akuja achukue aenda zike, lakini mimi najua nitazikwa kwetu.
George, unasemaje?
Mimi sina ubaya, namuomba tu msamaha.
Ndio huyo yuko kwa line.
Hakuna msamaha yenye ataniomba. Msamaha angeomba ama aenda kufue mamangu kwa kaburi aombe msamaha yenye alikuwa anashinda kitusi. Awache kunisumbua.
Mimi sina ubaya na mimi nimemiss watoto wangu sana.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana George. Inaonekana Evelyn amekasirika na wewe kabisa na hataki habari yako kabisa.
Please enter the number you wish.
Umemsikia?
Mimi nilikuwa naomba tu kama angesema tu watoto free wakuje karibu na mimi nisaidie watoto.
Lakini anasema hii time yote hujasaidia watoto, ndugu yangu, hujashughulika.
Hiyo tu.
Umemsikia mwenyewe anasema amesomesha watoto, mkubwa amemaliza form 4, wewe hujashughulika na chochote kuhusu watoto wako. Sasa ni unataka kurudi?
Hao watoto mimi mwenyewe nilikuwa tayari nikaenda mpaka kwa FIDA. Akaitwa, mimi nikaitwa huko. Tukaongea na yeye na tukaambiwa nitafute ile shule mimi naweza afford. Yeye mwenyewe alikataa hata nisikaribie watoto, akagawanisha watoto. Sasa ningefanya nini?
Lakini hata kama hivyo, si ungekuwa at least unaenda kushughulika, unajua watoto wako wapi, unawalipia karo na mambo kama yale.
Sasa ningeshughulika namna gani? Hata kwa FIDA pale tuliambiwa ndio jukumu ya kufundisha watoto ni yangu. Na nikaambiwa mimi niende nitafute shule yenye naweza lipa. Unaona? Sasa yeye mwenyewe hakukubali nikuwe karibu na watoto na akagawanisha watoto, unaona?
Aligawanisha watoto
Watoto wengine akapelekea mama yao, wengine akapelekea ndugu zake, wengine akabaki nao. Sasa mimi nikashindwa nitafanya namna gani? Na from there akakataa communication yangu. Akataa hatuwezi communicate.
Hey, sasa hii ni hatari sana.
Unasikia vile inakuwa?
Lakini si unasikia amesema yeye hataki habari zako Bwana George.
Sina ubaya hata kama hataki habari zangu. Mimi chenye nilikuwa nataka hata kama ni watoto ange set free wakiwa na shida wakuje kwangu niwasaidie. Sina ubaya na yeye. Na kuomba tu na vile kumuomba msamaha kwa yale yote nilimfanyia zote, mimi ningependa tu anisamee na zile alinifanyia mimi pia nilimsamea kitambo.
Wewe ulimfanyia nini? Kwa sababu yeye anasema sijui nini nini. Wewe ulimfanyia nini?
Ni hizo tu matusi na kumfumania na huyo jamaa, hiyo tu.
Hiyo peke yake.
Hizo tu.
Hiyo inaweza fanya mwanamke anakasirika hivyo.
Kumpata na huyo jamaa na hizo mambo za text za matusi hizo.
Wewe kwa hivyo wewe pande yako ni kumtusi peke yake.
Ni hiyo tu, na hiyo kumpata na huyo jamaa red handed, hiyo tu. Hiyo tu ndio mimi najua.
Anyway, unaona yeye Bi Evelyn amekataa. Kwa hivyo vile ndafanya Bwana George, kwa sababu kuna Radio Jambo unasikiza, fungua laini zako za simu, wanajambo waweze kupatia ushauri. Kwa sababu inaonekana kwamba kuna labda Wakenya wengine ama wanajambo wengine ambao wameweza kushuhudia mambo kama haya. Ni mambo ya kustaajabisha sana, miaka 13 ambayo labda sasa mmeharibu pale.
Sawa sawa baba.
Kwa sababu hata kuna bishop mmoja pia wamekatiza ndoa yao baada ya miaka 21. Kwa hivyo baada ya saa 3 nitakuwa nikipatia wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri. Sawa ndugu yangu?
Asante sana bwana Ghost.
Na pole sana kwa masaibu.